Asifiwe sana tena wana na binti za Mungu. Napenda kuanza kwa kusema neno hili ambalo ni la nguvu na la maana sana. Napenda kusema asante, asante Mungu wangu aliye hai, ambaye licha ya changamoto nyingi za afya ninazopitia bado naendelea kupumua na moyo wangu bado unashikilia tumaini la uzima kamili. Kwa napenda kumshukuru sana Mungu. Mungu ainuliwe, Mungu atukuzwe kwa namna ya pekee ambayo ameendelea kunitunza. Pia nataka kusema asante kwa kila mtu aliyejitokeza kuniombea, aliyefunga kwa ajili yangu, au aliguswa na kuchangia kwa hatua ya awali. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Pia ambao mmeendelea kufunga, wapo akina mama, wapo akina baba, wachungaji ambao mmeendelea kusimama na kuhimiza makanisani kwenu ili wasimame kwa ajili yangu. Hakika Mungu awabariki sana. Hakika ninazidi kuuona mkono wa Mungu sana. Maombi yenu hayaendi bure, kujinyima kwenu hakwendi bure, bali kunaonekana nguvu kwenye maisha yangu. Kitandani, changamoto ninazozipitia, maumivu, huenda ningekuwa nimeshatoweka kabisa, lakini kwa neema ya Bwana hapa leo ninaongea tena kwa mara nyingine kwa uwezo na mkono wa maombi yenu. Mungu awabariki sana. Maombi yenu, sala zenu na upendo mlioonyesha sio jambo dogo, ndio yamekuwa daraja la hatua ya kwanza ya matibabu yangu. Hayo maombi ni daraja ambalo ndo tumeanza nalo mpaka dakika hii. Watu wema mlioko mabara ya Ulaya, watu wenye upendo, maombi ya kimya kimya ambayo mmeyafanya, hamjahimizwa na mtu yeyote, mmenitendea mambo makubwa sana. Kwa kweli niseme Mungu awabariki mno. Lakini hali yangu ya kiafya hasa kwenye ini bado inahitaji matibabu ya kitaalamu. Nimepokea matibabu ya awali, lakini bado gharama zimekuwa kubwa, na ili nitimize hatua inayofuata nahitaji msaada wenu tena, maana kuna hatua ambayo nimeifanya mpaka sasa hivi nimeipiga, na ndio maana hata ninavyoongea hivi, hakika nimeanza kumwona Mungu, ninaanza kuiona nuru kupitia mkono wenu, nimeanza kuiona nuru kupitia upendo wenu, nimeanza kumwona Mungu kwa namna ambavyo mmefunga, mmejitoa katika hatua ya kwanza hii. Kiukweli Mungu ni mwema, lakini bado katika hiyo hali yangu ya kiafya ya ini bado inahitaji matibabu ya kitaalamu. Hivyo basi, ninawaomba tena msaada wenu tena, ninawaomba tena msimame pamoja na mimi ili kuendelea kuelekea kwenye ushuhuda huu mkubwa. Najua wapo mliotoa, lakini bado ninazidi kuwaomba. Ninaona kabisa kwamba kuna muujiza unaenda kutendeka kwa hatua hii ambayo nimeanza kuiona, kwa hatua hii ambayo nimeanza kuona muujiza kwenye mwili wangu. Kwa hiyo nawasisitiza wakina mama, nawasisitiza wakina baba, ninaomba mnikumbuke tena, msichoke kuelekea katika muujiza ambao Mungu anaenda kuutenda sasa muda sio mrefu. Nina uhakika, maana nayaona matumaini sasa. Hivyo ninawaomba tena msimame na mimi tena ili kuelekea kuhitimisha muujiza huu ambao Mungu ameuandaa. Sijui jinsi ya kueleza kwa undani, ila najua imani ya pamoja huzaa miujiza. Leo nakualika tena, kama bado moyo wako una nafasi ya kugusa maisha ya mtu binafsi, basi shiriki nami katika hatua hii ya mwisho ya matibabu yangu. Shiriki na mimi katika hii hatua ya mwisho ya matibabu yangu. Ninakusihi sana mtu wa Mungu, simama pamoja na mimi.
Mama pamoja na mimi, shiriki pamoja na mimi tena, ili nikauone uzima, nikauone muujiza katika maisha haya ambayo nayopitia katika jaribu hili, nikalete ushindi. Ninaamini ushindi huo unapoenda kuonekana, mimi na wewe tutakuwa tumehusika kuandika ukurasa mwingine wa maisha yako. Kwa nakuomba sana usimame pamoja na mimi. Si lazima uwe na mengi, ila uwe na moyo, uwe na moyo. Maana ninaposema tusaidiane, haimaanishi sina imani, bali ina maana najua Mungu hufanya kazi kupitia watu wake. Kwa pamoja tumeanza, naamini kwa pamoja tutamaliza, na ushuhuda utakaozaliwa hautakuwa wangu peke yangu, utakuwa wetu sote. Kwa nawaomba sana, unganeni nami tena kwa mara nyingine kuelekea kuujaza ushuhuda ambao Mungu ameruhusu pito na hili shimo kwenye maisha yangu, ili siku moja, siku ya parapanda, naamini ya kwamba kila mmoja atalipwa kwa kile ambacho amekifanya. Mungu awabariki sana. Kwa yeyote aliyeguswa tena kushiriki, mawasiliano yangu ni yale yale ambayo yanapita hapo, na Mungu atambariki sana. Unaweza ukatumia sasa hizo namba. Lakini pia wapo watu ambao wanajaribu kuuliza, mtumishi, tunakupata wapi? Nimeeleza jambo moja kwamba nimekuwa mwangalifu sana kwenye changamoto hizi ninazozipitia kuhusiana na mapambano haya ya kiroho. Watu wanatafuta kujua hospitali gani nilipo, wanatafuta ni wapi natibiwa, wanatafuta ni nchi gani natibiwa. Wengine hawaulizi kwa sababu wanataka kunisaidia. Wapo watu wanaouliza kusudi kuniondoa katika dunia. Ninakukumbusha tu siku ya kwanza nilikushuhudia wakati nipo Muhimbili, niliweza kujikuta ninapangiwa njama ya kutengenezewa sumu ama kuchomwa sumu, lakini miongoni mwa madaktari nilikwambia Mungu aliweza kumuinua mmoja, ndiye aliyekuja kusimama na akanipa uwazi zaidi. Ndugu zangu, kwa hiyo msijisikie vibaya pale ambapo huenda mnapiga simu, muda mwingine haipokelewi, lakini kwa wakati mwingine nakuwa nimechoka sana, siwezi kuongea na simu. Lakini tu niseme kwamba vita hii imesababishwa na mambo mengi mno ambayo yako nyuma, siwezi kuyaeleza sasa hivi, lakini nangojea ushuhuda wa kipekee ambao Mungu akinisaidia nikasimama. Yapo mambo ambayo nitayaeleza na yanahitaji kujifunza wengi sana. Naamini kuna watu wengi watajifunza. Naamini kuna watu wengi watashangaa mambo yamekuwa hivi, kwa sababu vita yangu imeanzia pale niliposimama na wananchi. Nimesimama na wananchi, nimetetea watu wanyonge, na haya mambo yakaanza kujitokeza. Nimepewa kesi za kutosha. Vita yangu iliinuka kuanzia hapo na mpaka hapa nikaenda kupata haya maradhi. Kwa hiyo nitaelezea kwa upana endapo kama nitakuwa nimesimama. Na ndio maana pia nimekuwa kimya, sina mawasiliano na watu mbalimbali, japokuwa wengi wananitafuta, lakini najua kabisa hapa nimeamua kunyamaza kimya peke yangu kwa sababu ya kuepusha vitu vingi au kuwa na hofu na marafiki, kwa sababu katika pito hili siwezi kumjua aliye mwema katikati ya marafiki zangu. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuwa mwenyewe, nipambane kuiepusha hii hali ambayo imenikumba. Kwa hiyo naomba msijisikie vibaya mnaponitafuta, kwa ajili ya mwongozo wa Roho Mtakatifu juu ya kuvuka hapa nilipo. Kwa hiyo nawaombea sana, na mimi nawaomba sana msimame pamoja na mimi tena kwa mara nyingine. Mungu awabariki sana. Ninawapenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana.
Utamalizaje? Utamalizaje? Hakuna mwanadamu aliyekuja kuota, Katika dunia hii kote tunapita, hakuna mwanadamu aliyekuja kuota. Katika dunia hii wote tunapita. Wajivunia nini mama? Wajivunia nini baba? Nilikujua utamalizaje? Nilikujiuliza utamalizaje? Jitahidi uishi kwa haki duniani, jitahidi uishi vizuri na watu duniani, maana leo unavyoishi ndiyo kesho yako. Maraisi wamekufa, hatujui wamemalizaje. Watu maarufu nao wamekufa, hatujui wamemalizaje. Nawe utakufa, jua hilo. Hata kama ni mzuri jua utakufa ujue. Hata kama tajiri jua utakufa ujue. Saa inakuja utafika mwisho. Saa inakuja utacha watoto wako. Saa inakuja utacha mke wako. Saa inakuja utacha magari yako. Saa inakuja utacha pesa zako. Utamalizaje? Utamalizaje duniani? Utamalizaje ndugu? Utamalizaje duniani? Utamalizaje ndugu? Utamalizaje ndugu? Utamalizaje duniani? Utamalizaje duniani? Utamalizaje? Utamalizaje